Naam, karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini Wikendi. Juhudi za kisheria za kukinga sura 7 za katiba dhidi ya kufanyiwa marekebisho zitaanza kesho mahakamani, huku jaji mkuu akitarajiwa kuteua jopo la majaji watatu kushughulikia kesi hiyo. Walalamishi watano wanahoji uhalali wa kufanyia marekebisho kile wanachotaja kuwa msingi halisi wa katiba. Sarafina Robi anaelezea changamoto zinazokabili mswada wa kurasa 45 wa kufanyia marekebisho sura 14 kati ya 18 za katiba.
Mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 sasa unakabiliwa na sheria baada ya mtaalamu wa masuala ya kiuchumi David Ndii, wanaharakati Jerotich Seii, Jane Ngundi, Wanjiru Gikonyo na Ikal Angelei kupata idhini na mahakama kuendelea na kesi inayopinga uhalali wa marekebisho ya vifungu 7 vya katiba. Wanaharakati hao kupitia wakili wao Nelson Havi wanataka mahakama kuharamisha mabadiliko katika kifungu cha kwanza, cha pili, cha nne, cha tisa, cha 10, cha 11 na cha 16. Vifungu hivyo vinagusia mamlaka ya Wakenya na uwezo wa katiba, taifa la Kenya, sehemu kuhusu uhuru wa Kenya, serikali, mahakama na ugatuzi ambazo zimelengwa kwa marekebisho yaliyopendekezwa kwenye mchakato wa BBI.
Mabadiliko ya katiba ambayo yanafuatiliwa kwa wakati huu hayazingatii sheria ambayo inasema kwamba katiba ya Kenya haiwezi kubadilishwa ili kuvunjilia mbali msingi wa katiba yenyewe. Kwa mfano, namna ambayo serikali kuu imeundwa, namna ambayo idara ya mahakama imeundwa na namna ambayo bunge imeundwa.
Wanaharakati hao wanahoji kuwa mabadiliko katika vifungu na sehemu hizo za katiba ni sawa na kubadili muundo halisi wa katiba ya Kenya, hivyo marekebisho hayo hayafai kutekelezwa. Jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima aliagiza Jaji Mkuu David Maraga kuteua jopo la majaji kusikiza kesi hiyo. Kesi hiyo itatajwa Jumatatu ijayo kubaini ikiwa majaji wa kusikiza kesi hiyo wameteuliwa. Ombi la bunge na mwanasheria mkuu kutaka kesi hiyo kutupiliwa mbali halikufua dafu. Hayo yamejiri huku zoezi la ukusanyaji sahihi likifanikiwa kunakili sahihi milioni 5. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.